Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watu wa elimu ya tiba ya mitishamba au dawa za asili, leo nimekuletea somo zuri sana kutokana na faida za mavi ya tembo. Faida kutokana na mavi ya tembo. Awali nikuombe tu kama bado hujasubscribe, usahau kusubscribe, bonyeza kengele, weka all notification ili mtu wa kwanza kupata video zetu pindi tunapozituma na kuziweka mtandaoni. Ndugu zangu watu wa elimu ya mitishamba au elimu ya mitishamba na dawa za asili, leo nimekuletea faida hii kutokana na faida za mavi ya tembo. Tunapokusudia mavi ya tembo, wengi hufahamu kama mavi ni kinajis, ni najis, ni kinyesi chi najis. Lakini mnyama tembo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomuumba, kamuumba katika maumbile ya ajabu kabisa. Tembo anaweza akaimeza nazi na akaitoa kama ilivyo, na kisha ile nazi ikaota. Tembo anaweza akalimeza boga kama lilivyo na akaja akalitoa katika hali kama ilivyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kamuumba katika maumbile ambayo ya ajabu sana huyo mnyama. Na mnyama tembo wapo wana tofauti. Kuna tembo ambao wanakula majani au nyasi, lakini kuna tembo ambao wanakula udongo, lakini wapo tembo ambao wanakula miti au magome ya miti. Mwenyezi Mungu alivyokuwa fundi wa kuumba. Hakika Mwenyezi Mungu ni mbora na fundi wa kuumba. Sasa huyu mnyama tukimwelezea sifa yake, ni sifa ambayo ni ya ajabu sana. Tumbo lake Mwenyezi Mungu kaliumba kwa ajabu sana, na ni mnyama ambaye ndio mnyama mkubwa kuliko wote katika dunia hii ambao anapatikana ardhini. Sasa huyu mnyama tembo huwa anapokula kitu huwa anakitoa. Kile kitu anapokuwa amekitoa, tunakusudia kile kinyesi chake. Anapokuwa amekitoa huwa ni dawa tunatumia kwenye kutibu maradhi mengi sana. Utachukua kile kinyesi chake cha tembo, hasa hasa ukipate kile kilichokauka. Sawa, upate kile ambacho kilichokauka. Inaweza kabla singine likitoa siku 3, siku 5, wiki. Ukipata kile kilichokauka kinakuwa na asili kama nyasi nyasi au majani majani ambayo yamefungwa pamoja. Kama utapata kile kinyesi ambacho chenye asili ya nyasi. Kama ni boga utakuta boga katika hali kawaida. Sasa sisi tukusudia ile boga au nazi, tunakusudia upate kile kinyesi hasa. Utapokuwa ushapata kile kinyesi, upate kile ambacho ni kikavu kisha kauka, kichukue vizuri, kitoe mkoba wako na nyumbani, then tumia kukipambua pambua, upate katika hali kama vile vidogo vidogo tu vingi tu. Tena andika juani ipate kukauka vizuri. La hasha, umeenda umekosa kile ambacho kinyesi kilichokauka, basi chukua hata kile kibichi, kihifadhi vizuri, nacho nyumbani, kianike vizuri, kikauke. Kitapokuwa kimeshakauka kimekamaa vizuri hasa, ndio inakuwa ni dawa yetu ambayo iliyokamilika. Sasa kwa kesi ya haya mavi ya tembo au kinyesi cha tembo, huwa tunatibu katika maradhi mengi sana. Leo nitakutajieni maradhi mawili ambayo yanasaidiwa sana na haya mavi ya tembo. Je, nitumie kwa kutumia na dawa gani kuchanganya ili nipate kuponesha maradhi haya mawili? Maradhi ya kwanza ambayo yanasaidiwa sana kupitia haya mavi ya tembo ni kwa wale watoto ambao wenye tatizo la kustuka stuka usiku. Ima awe ni mtoto ana tabia kustuka usiku, au anastuka muda ambao amelala, hata kama ni mchana, au ni mtu mzima, basi hii inamsaidia. Huwa tunapenda sana kuchukua mavi ya tembo kidogo tu kiasi, ukachukua na mvuje, sawa, utapata na mvuje, basi upate na altiti. Tumia hivyo vitu upate mavi ya tembo yaliyokauka. Lakini kumbuka, huwa tunachanganya na mafuta ya ndimu. Baada ya kuchanganya mafuta ya ndimu kwa muda, then baada ya hapo tumia kumpakaza huyo mgonjwa wako. Ni dawa nzuri sana kwa wale watu ambao wenye tatizo la kustuka stuka usiku. Tatizo la pili ambalo watu wengine linasumbua ni wale watu ambao akilala ndani ya nyumba yake hana raha na nyumba. Wapo watu wanarejea nyumbani kwao, lakini ikifika muda usiku kulala tu hana raha kabisa na kile chumba, hana raha kabisa. Nikifanya basi nitakulala. Au akigusa kitanda tu anahisi tofauti. Ndugu zangu, mashaitani wapo, wachawi wapo, Na dhara, watu wanapata madhara makubwa sana. Sasa pia kwa mtu ambaye mwenye kusumbuliwa tatizo kama hilo, basi haya mafuta baada ya kuwachanganya haya, tumia kurashia rashia katika kile chumba chako, na insha Allah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu itakusaidia. Kumbuka haya mavi ya tembo yanapokuwa yamekauka inakuwa sio kinyesi tena, huwa katika asili ya majani ambayo yaliyoungua au yaliyonyauka, ambayo ni makavu. Sasa inakuwa hii ni dawa, sio kinyesi tena. Sawa, hii ni dawa, si kinyesi tena. Kwa hiyo mavi ya tembo yana faida nyingi sana. Nimekuelezeni faida hizo mbili, ya kwanza kwa mtu mwenye kustuka, ya pili kwa mtu ambaye hana raha na chumba chake, labda ndani ya chumba kuna mashaitani, labda kuna wachawi wanamsumbua sana. Tumieni hizo, insha Allah Mwenyezi Mungu atawasaidieni. Ni kuombe tu kama bado hujasubscribe, usahau kusubscribe. Kumbuka tupo hapa kwa ajili ya kupata faida kwa watu ambao kusumbuka kwenye kuhangaika matatizo mbalimbali, wapate kujifundisha baadhi ya dawa, wapate kuwasaidia au ziwasaidie wao wenyewe biidhnillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.